Shukrani zangu za dhati zimwendee mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo letu la Bukombe. Huyu Doto Biteko bwana ni mbunge wa kipekee. Ni mbunge wa kipekee ambaye tulikuwa hatujawahi kupata mbunge kwenye jimbo hili kama Doto Biteko. Wamepita wabunge wengi sana kwenye jimbo hili, lakini hii ni tunu ya Mwenyezi Mungu ambayo ametutunuku sisi wana Bukombe. Ametujalia kutupatia kiongozi mwenye busara, hekima, upendo, lakini mchapakazi, mwadilifu, mwaminifu, mwenye uchungu na wilaya. Doto halali mida yote anawaza wilaya ya Bukombe nini atufanyie. Kiukweli tunamshukuru sana mbunge huyu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana na sana na sana tena. Mbunge wetu huyu bwana ni si tu mbunge bali ni mwanafamilia. Sisi Bukombe tunamuona kama mzazi wa Bukombe. Tunamuona kama mwanafamilia. Kwa hiyo sisi tunamchukulia kama baba mzazi ambaye siku zote anawaza ni namna gani vijana wake, watoto wake waweze kufanikiwa. Doto, furaha ya Doto ni kuona Bukombe inang'aa. Furaha ya Doto ni kuona Bukombe miradi inasonga mbele. Furaha ya Doto ni kuona sisi wana Bukombe tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nasi hatusiti kumshukuru kwa kweli mbunge wetu, amekuwa kipenzi cha Bukombe. Na sisi wana Bukombe tunamwamini na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Jimbo la Bukombe lina muda mrefu limeanzishwa, lakini toka ameingia Doto Biteko hasa kwenye sekta ya elimu, yako mabadiliko makubwa sana yamefanyika katika wilaya yetu ya Bukombe. Ikiwemo katika uongozi wake Mheshimiwa Biteko kumekuwa na high school tatu sasa kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Iko high school ya Bukombe High School, lakini Businda High School, Lunzewe High School. Tunajivunia kuwa na high school tatu katika wilaya yetu ya Bukombe. Na hii ni kazi ya Mheshimiwa Biteko. Sasa vijana wetu hawahitaji tena kwenda kusoma mbali wanapofaulu kidato cha nne. Tunategemea kumuona Mheshimiwa Biteko akifurahi katika kuona sisi wananchi wake tunafanikiwa. Na sisi wananchi wa Bukombe tunamshukuru. Watoto wetu sasa hawahitaji kwenda Tabora, kwenda Dodoma, kwenda Mwanza, kwenda wapi, fuata high school. Ziko high school nyingi katika wilaya yetu. Tunashukuru Mungu sana. Kwa hiyo katika sekta ya elimu ni mapinduzi makubwa sana ambayo yamefanywa kwenye uongozi wa Mheshimiwa Biteko. Lakini sekta ya barabara, mabarabara mengi yanapitika. Mabarabara ya kiwango cha lami, kiwango cha molam, lakini sekta ya maji. Maji yalikuwa ni changamoto sana kwenye wilaya yetu ya Bukombe, lakini mpaka sasa mtandao mkubwa wa maji kwenye wilaya yetu ya Bukombe umesambaa kwenye vijiji vingi katika wilaya yetu. Lakini umeme hapa, umeme bwana, umeme upo. Ni vijiji vingi, karibia 99% sasa ya vijiji vyetu katika wilaya ya Bukombe vina umeme. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Biteko, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo huo huo wa kuipenda jimbo letu. Na sisi kama vijana tumeungana kwa pamoja tukasema Bukombe na Doto, Doto na Bukombe, Bukombe Doto tunaye anatosha. Hatutegemei wala hatuhitaji kupata mbunge mwingine kwenye jimbo hili la Bukombe, kwa sababu lengo la sisi wananchi kuchagua viongozi wawakilishi kama wabunge ni kuhitaji maendeleo. Na tayari sisi Bukombe maendeleo yapo, tunayaona. Maendeleo makubwa kwa kasi ya ajabu yanafanyika katika wilaya yetu ya Bukombe. Ni mengi, hatuwezi tukayasimulia. Kwa hiyo kama maendeleo tunayapata, kuna haja gani ya kutafuta mbunge mwingine? Sisi na Doto, Doto na sisi. Na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki katika majukumu makubwa aliyoaminiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamwamini Doto Biteko atafanya kazi kubwa ya kumsaidia rais, lakini kuwasaidia Watanzania wote, hasa wana Bukombe. Mungu mbariki sana Doto Biteko. Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoionyesha kwa mbunge wetu. Nasi tunasema hatutamwangusha Mheshimiwa Rais, tutamuunga mkono kwa 100%, sisi na Mama Samia, sisi na Biteko, Biteko na Bukombe, Bukombe na Samia. Na kitu kingine, sisi kama vijana tunaahidi kwamba Tutamshika mkono na hatuko tayari kuona watu wanambeza. Hapa mwanzo kulikuwa na upinzani mkubwa sana kwenye wilaya yetu ya Bukombe, lakini sasa wapinzani wao wenyewe wamekubali kwamba kazi zinafanyika. Wapinzani kwenye wilaya ya Bukombe kata zote wanasema kazi zinafanyika. Hasa kama wapinzani wote wanasema kazi zinafanyika, na sisi wananchi tunaona kazi kubwa inayofanywa na wawakilishi wetu, madiwani wote wa kata zetu 17. Lakini mheshimiwa mbunge, mheshimiwa rais, hivyo na sisi kama wananchi tunasema kwamba tuko na Rais Samia Suluhu Hassan, tuko na Doto Mashaka Biteko, tuko na madiwani wetu wote wa kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Hivyo Mungu aendelee kuwapa afya njema, aendelee kuwapa moyo wa upendo, ili tufike hazima sasa ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, lakini na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wote kwa pamoja tunampenda na tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki Bukombe, Mwenyezi Mungu mbariki Samia, Mwenyezi Mungu mbariki Doto Biteko. Asante sana.